Chama cha mpira wa miguu ama chama cha Simba Sports Club ama chama cha mafanikio ama chama cha maendeleo, Chama Clatous Mwamba wa Lusaka. Mchezaji mkubwa na mchezaji bora anakuwa sio kama homa ya vipindi, anapanda na kushuka. Mchezaji mkubwa, mchezaji bora anakuwa na consistency, anakuwa na mwendelezo chanya. Ndicho ambacho Chama anakifanya. Ndio maana haishangazi kuona ana mechi tano mfululizo anakuwa nyota wa mchezo. Na hili ni jambo la ambalo linapaswa kuingizwa katika historia ya mpira wa Tanzania. Na tungependa kumpa taarifa hii Rio Ferdinand ya kwamba katika ligi ya Tanzania kwa mara ya kwanza duniani mchezaji amekuwa mchezaji bora wa mchezo mara tano mfululizo. Nafahamu iko nafasi nyingine ya waandishi kufanya interview na Rio Ferdinand. Kwa hiyo waandishi waende wakamuulize hili swali Rio. Rio, wewe ni mchezaji mkubwa duniani, umecheza kwa muda mrefu na mashindano mengi, umewahi kuona mchezaji anakuwa mchezaji bora mara tano mfululizo wa mechi? A very simple question. Kama English inasumbua, watamuuliza hivi Rio, Rio, have you ever noticed a player being player of the match for the 5 matches consecutive?
Faiva kaka, unacho. Unacho kaka. Unacho eh, unacho.
Imenyoka Oxford hiyo eh?
Oxford kabisa hiyo kaka, unacho kabisa eh.
Imenyoka Oxford hiyo eh? Wamuulize Rio Ferdinand hilo swali, alafu Rio atawapa majibu bila upendeleo. Chama anafanya mambo ya ajabu kweli kweli, mambo makubwa ambayo hakuna binadamu yote wa kawaida anaweza akayafanya. Na hii rekodi Chama ameivunja kwanza aliiweka yeye kuchukua mechi tatu mfululizo, akaja akavunja hiyo rekodi wa kuchukua mechi ya nne mfululizo, akaja akavunja tena rekodi yake wa kuchukua mechi ya tano mfululizo. Sasa hiki ni kiwango cha hali ya juu kweli kweli. Chama anaitangaza pakubwa ligi ya Tanzania, na kama Chama anaweza kuchukua tuzo tano mfululizo, au tufanye tu tuzo tano kachukua Chama, na katika ligi ya Tanzania hakuna mchezaji ambaye amechukua tuzo tano. Tafsiri yake, a very simple tafsiri, Chama ndiyo MVP wa ligi ya Tanzania msimu huu.